Hello everyone, my name is Hafiz Shaban and I come from University of Dar es Salaam, which is one of the campuses in Dar es Salaam, which is called MRI Dodoma. We did manage to actually join the meeting today of the Parliament, and we're hoping to also join tomorrow as well to close up. We have managed to reach and succeed many stuff since we joined University of Dar es Salaam, and we're also expecting next year to do more and more and more and stuff after our time ends as well. I think that's it.
Violet Urio ni mbunge wa bunge la 2021 2022. Kuelekea siku ya kesho ya kuvunja bunge letu tukufu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu sisi kama viongozi kwa nafasi yetu tumefanya, lakini pia kwa namna moja au nyingine tuna mapungufu yetu tuliyoyafanya, lakini iwe chachu kwa bunge lijalo la 22 23 kuchukua yale madhaifu yetu na kuchukua kama fursa ya kuendelea kuitumikia DARUSO kwa nafasi nyingine. Asanteni.
Kwa jina naitwa Hamim Zabibu, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na pia ni mbunge wa wanafunzi wenye mahitaji maalum katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Napenda kushukuru uongozi wote wa DARUSO kwa kushirikiana nasi mwanzo mpaka mwisho mpaka hapa tulipofikia. Kwa changamoto zilizotokea, naomba uongozi ujao uweze kutumia fursa hii ili kufikia mbali. Pia napenda kushukuru uongozi wa DARUSO kwa manufaa au mafanikio yaliyopelekea kwa namna moja au nyingine wanafunzi wenye mahitaji maalum kushiriki vyema katika shughuli nzima ya ujifunzaji na ufundishaji wa shuleni. Kwa sababu tunamshukuru Mungu tumeweza kupata vifaa mbalimbali kutoka uongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibuni sana, asante.
Kwa majina naitwa Frank Mpika, ni naibu waziri wa mikopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DARUSO Mlimani, pia ni mbunge wa mwaka wa tatu DARUSO CoET. Kuelekea katika bunge la leo ambapo tulikuwa tunavunja bunge la DARUSO Mlimani mwaka 2021-2022, wizara imejitahidi kwa kadri ilivyoweza kuhakikisha kwamba watu kwanza wanafahamu haki zao za msingi juu ya mikopo, wanafahamu namna ya kuomba mkopo, pia wanafahamu namna ya kutetea pale wanapokuwa wanahitaji stahiki hizo. Pia wizara imejitahidi kwa kadri ilivyoweza kuhakikisha kwamba inatetea watu ambao kwa namna moja ama nyingine stahiki zao zilichelewa au hazikufika kwa wakati au zilikuja katika na makosa kwa kupunguziwa bila taarifa yoyote au bila kuwa na ushirikishaji wowote. Wizara inaendelea kupongeza Rais wa serikali ya awamu hii ya 2021-2022 chini ya Mheshimiwa Paul Godwin ambaye ndio rais ambaye alikuwa ndio akiongoza jahazi letu hapa UDSM kwa nguvu na weledi mkubwa ambao ameonyesha katika uongozi wake, ambapo baraza la mawaziri kwa kushirikiana na yeye kwa maono yake na kwa busara zake limefanya kazi kwa nguvu moja mpaka hii leo tunapokuwa tukisoma hii ripoti imepokelewa kwa mkono mmoja na imeungwa mkono na wabunge asilimia kubwa sana katika bunge letu. Nashukuru sana na nawatakia kila la heri katika taaluma zetu, maana ndio kilichotuleta hapa chuo kikuu chetu cha Mlimani. Asanteni sana.